Ni lazima tujifunze kusahau yaliyopita na kuyaacha yaende kabisa. Ulikuwa kwenye mahusiano ya kirafiki au mahusiano yote ile, mkaachana kwa sababu ya mambo yaliyotokea. So mkirudiana, jifunzeni kuyaachilia haya yaende kabisa. Haleluya. Yaliyosababisha mkakosana, hamuyafai kuyarejelea. Tuko pamoja? Pia wakati mwingine inakaa kama ni hekima, ati mnakumbushana. Inakaa kama ni hekima fulani fulani kukumbushana. Lakini unajua madhara yake ni makubwa wakati mnakumbushana. So ni vizuri kuyaacha kabisa yaende. Muwe kwa mfocus kwa mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So lazima tujifunze kusahau yaliyopita na kuyaacha yaende kabisa. Unajua, for example, ati mlikosana na mtu alafu mmerudiana. Alafu anakukujia akishakukumbusha tu. Sasa mtazamo wako kwake bila amekukumbusha, ukimwangalia fahamu zako huwa zinafeel kwamba hata akiniangalia hicho ndio kitu anakiona tu kwangu, si ndio? Anafikiria mimi ni yule yule. Unaona? So hata ukifanya kitu kizuri, ufahamu wako na kuonyesha kwamba hata chukulia maanani, kwa sababu anajua kile nilimfanyia wakati ule hawezi niamini tena. Unaona sasa? Ambapo haitakani usimkumbushe mtu. Unajua ukishamkumbusha mtu umempa, anakuwa sensitive. So hata fulani kumbe vile ananiona bado hajawahi sahau haya mambo. Which means hata imani yake kwangu tena haipo kabisa. So unafaa mtupilie mbali kabisa, muyaweke yakae mbali, msianze kuyakumbuka mkiyaleta kwenye meza, kwa sababu yatafanya mahusiano yenu yawe si dhabiti, italekesa, so haitakuwa strong. So ni vyema inafanya nini? Inaachiliwa kabisa, iende kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Glory to God.
Hallelujah.
Sasa unaona kama kiongozi ana kazi kubwa ya kufanya. Na kiongozi wakijifunza hivi wanaweza wakaenda mbali kabisa. Kwa sababu ukiwa kiongozi unapitia vita. Kuna mambo mengi unapitia, vita unapitia. So ukiwa kiongozi wa kupepa pepa maneno, unapepa maneno, unaenda unaambia huyu, unapepa maneno, unaenda unaambia huyu. Kanakuwa tu ni karoho fulani kanaanza kukutesa. Usipoambia mtu unasikianga tu una amani kabisa. Mpaka una bwana, wewe ulionaje basi sijatendewa haki kabisa. Wewe ulionaje hapa bwana? Mimi sikufurahia bwana. So na hatimaye unafanya hivyo ndio makwazo itaendelea kukuja. Na wewe ndio uendelee kufanya nini? Kujiainisha, kujianika kweli kweli. So viongozi wakifika mahali wakakuwa thabiti kabisa, ita overlook mambo. Haleluya.
Amen.
Maana Yesu anasema kwamba makwazo hayana budi kuwepo. Makwazo yapo, huwezi hepa. Kwaswa, aidha utatwitiwa namna ambavyo hukutarajia kabisa kwamba unaweza ukatwitiwa. Lakini focus yako inafaa ibaki kuheshimu na kunyenyekea. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Glory to God.
Hallelujah.
Unajua mahusiano ambayo mtu anataka ikae ni mahusiano ambayo for example umesikia fulani amesema jambo kwako. Hey. Mimi wanasema kuna mambo mengine hata mtu akikwambia fulani ameongea hivi, usikimbilia kwenda kumuuliza, si ndio? Lakini ukiwa mtu ukisikia tu jambo, naenda kuuliza mpaka aniambie alianzaje, nani alikuwepo. So unaanza kuwaleta tu mambo mengi, nani alikuweko, mlikuwa na nani? So unaanza tulikuwa na fulani na yeye fulani, so mpaka watu wananaswa wengi. Wakati mwingine unajua inakaa kama hekima, lakini mambo mengine ni mambo ya kitoto. Haleluya, ni mambo ya kitoto. Ati umesikia fulani amekuongelea, unasema hii chama nataka tulimalize. So unaenda unamtafuta. Wakati unamtafuta unakuta fulani naye amenaswa ndani, fulani naye amenaswa ndani, fulani naye amenaswa ndani. Inakaa kama inatengeneza, ni kama vile tulikuwa tunasema hapo nyuma kwamba dhambi za kukiri wa hadharani ndio Mungu anapenda sana, unakiri dhambi za siri unasema hadharani. So kiongozi mzuri Anasikia mambo mengi, lakini anafaa jua kwamba amepepa moyo wa Mungu, ana capacity sawasawa na ya Mungu ya kuajilia na kusamehe na bila kukumbuka. Haleluya.
Na pia ukikuja uniambie fulani amesema, nafaa nijue kwamba hata wewe ulikuwa unasema.
Yeah.
Why? First of all, mbona huyo mtu alikuwa comfortable kuambia kunihusu? Inamaanisha mlikuwa mmeungana.
Yes.
So sina haja kwenda kumuuliza. Unafaa kujua kwamba hii mlikuwa mshene.
Yeah.
Sina haja kwenda kutafuta ulisema nini. Maana mbona nikuje nikwambie? Why I'm comfortable kuambia kuhusu kahawa kama hatuongei? Unajua hata wewe kuna vile utaongea. So ukishajua kitu kama hichi, haina uwezi hata unamwambia ni sawa, acha tuendelee tu, maybe hakujua. Hivyo tu unapotelezea hiyo mambo. Kwa sababu hao watu wawili walikuwa pamoja.
Ila hata alichangia kidogo.
Huwezi kuja kuniambia comfortable kabisa, unaniambia kuhusu fulani kama sitaongea. So at least unafaa kujua vitu kama hizo, unaachilia. Sababu hata ukienda kumtafuta, hata huyo unaona kwa mwenye amekuja kuambia, huenda yeye ndiye alianza.
Acha niwapee mfano. Mchungaji amesikia kwamba mshirika fulani amemsengenya mchungaji. Alafu ibada ikiendelea kuisha, ibada ikiisha, napenda kumwona fulani. Alafu unamkalisha mshirika ambaye alikuwa na amani,
Inakaa awkward.
anajua mambo ya ndio aliongea, lakini anajua mambo haijasikika, sawa, na amani yake vizuri, kabisa ako sawa. Alafu ameitwa, alafu unaambiwa unajua huyu mtu tension yenye umeleta ndani yake, hata unawezekana akakimbia kabisa.
Amesema.
So lazima mtu kama kiongozi jifunze, utasikia mambo mengi, lakini usiwe mwepesi wa kureact. Tuko pamoja? Usiwe mwepesi. Ukitaka uende tu mbali. Maana kusikia mambo huwezi kosa kusikia nayo. Mambo mengi utasikia kwa watu wengine, kwako wewe mwenyewe pia, kwamba fulani alisema, fulani alisema. Lakini
Umesema hivyo, kuna kitu nimekumbuka.
Yeah.
Nakumbuka hii tu kufundisha watoto.
Yeah.
So unaona ile mtu amefanya kitu kizuri na appreciate. So huwa na appreciate wote.
Yeah.
So kuna wakati nilisikia ati wengine walienda kusema mahali ya kwamba huwa kuna mwenye huwa ninapendelea. So nikakaa chini najiuliza hao watoto wako na nini yani? Yaani venye huwa kila mtu akifanya kitu kizuri na appreciate wote. Sasa hivi wamebadilisha ati ninapendelea mmoja. Nikasema Sunday. Sunday naenda kuwakalisha chini kwa hiyo class.
Waniambie ni nani?
Waniambie walianzaje na waniambie kama sasa nikasikia sauti ni yaani ndani mwangu tu. Tutakuwa tu watoto kama hao wakati uliza kitu kama hiyo. Unajua hiyo kitu ilipotelezea hivyo.
Yeah.
Hata sikuwahi wauliza, hata wajua kama niliwahi sikia.
Yeah. Kwa sababu licha tu Saida tu ataenda kuwakalisha waulize. Kuna namna ambavyo umeleta tension fulani kwenye mioyo yao.
Nilisikia tutakaa watoto kama wao.
Kuna uhuru fulani ambao, kuna uhuru fulani tayari umewanyima.
Kama kuna hata meeting yenye imekuwa leo.
Yeah.
So kuna discipline master. Nakuanga hapa ya fulani ya kind of. So ukichelewa unatoanga 50.
Mm.
So kuna mama alikuja akamuuliza vipi, akamuita malaya.
Mm.
Akamwambia sikui malaya. So huyo jamaa alikuja akatubadilisha pesa hapo kwa meza, hapo tulikuwa kwa meza.
Mm.
Unaona sasa komite wako kwa meza. So akauliza na mama please ita. Yaani huyo ananiita malaya, hii pesa ni ya nani? Ni yangu ama ni yenu? So unajua tulimwekesha chini tukamwambia utasikia mengi. Sasa huyo mtu lazima sasa apate penalty mwenye alimwambia hivyo.
Mm. Mm.
So yeye alikuwa ashatoweka. So ndio alikuwa tunajaribu kuonyesha kwamba ukiwa kiongozi hata mtu bora akuita malaya na ni pesa tu kumuitisha na ni fine.
Mm.
Anajua tu ni sheria inasema ukichelewa.
Labda hiyo 50 yake ndio ilimuuma ndio. Hiyo pesa ndio ilimuuma kutoa.
Alafu mzuia kuingia alimuita malaya. Wewe uniondokee kwa mlango malaya hii. Sasa huyo jamaa alikasirika akakuja akaweka pesa hapa akasema hiyo kiti hataki. Hiyo ya discipline basi.
Haya. Halafu acha nilete mfano mwingine pia. Si unajua hivi vyombo ambazo tumenunua kanisani.
Kuna watu ambao tatu tuliwapea kati lakini hawakufanya chochote, si ndio? Lakini wanafurahia kwamba tumenunua,
Ndio.
wanafurahia tumenunua vyombo, ni vyombo zetu, hata anajisifia. Sasa hebu chukulia yeye na huo ujasiri wote anao, na mko mahali kwa mkutano fulani, alafu unasema unajua hata wengine wanaongea tu lakini hakujali. Unajua kuna namna ambavyo huyu mtu umemuumiza sana, umemnyima kabisa uhuru wake kabisa.
Kuna uwezekano asiongelee hizo vyombo tena.
Yaani umemtenga, anaona kwamba yeye si part of it. Unaona sasa ni vibaya sana. Maana wacha tuchukulie kwamba kutofanya hivyo ni makosa, si ndio? Sasa haya makosa hatufai kuyaongelea, yaliisha, wacha wajienjoy, wasikie vizuri kwamba maana unajua ukishafanya hivyo hata sikichezwa hawezi cheza. Anakuwa amejihesabia kando, anasema hizi sikuhusika, so asinihusu mimi.
Hata msiki wake shughuli.
Uko guilty kucheza.
So lazima kuwa makini. So tunaposamehe tunatoa msimamo sahihi, hatuweki kumbukumbu ya hayo tena. Tunaposamehe tunatoa msimamo sahihi. Tunapokuwa tunasamehe, maanake tunatoa msimamo sahihi, hatuweki kumbukumbu ya hayo tena. Yaani wakati unasamehe unakuwa unatoa msimamo sahihi, urudi nyuma tena, uchukui tena hizo kumbukumbu ama uweki tena hizo kumbukumbu ya hayo mambo ambayo yalitendeka mahala pale. Unakuwa na msimamo wa kusonga mbele, wa kufocus. Hiyo inamaanisha kwamba hatuweki tutakuwa makini. Hii inamaanisha kwamba tutakuwa makini na maneno yetu. Inamaanisha kwamba tutakuwa makini sana na maneno yetu. Tutakuwa makini sana na maneno yetu. Hatutazungumza kuhusu makosa hayo tunapokuwa tunazungumza na mtu huyo aliyetukosea na hata tunapozungumza na wengine pia. Hii inamaanisha kwamba tutakuwa makini na maneno yetu. Hatutazungumza kuhusu makosa hayo tunapokuwa tunazungumza na mtu huyo aliyetukosea na hata tunapozungumza na wengine pia. Unapokuwa unazungumza na mtu ambaye alikosea na kwa mahala pale unazungumza, usizungumze mambo ambayo aliyowakosea, sikumbushie hayo maneno. Hatutazungumza kuhusu makosa hayo tunapokuwa tunazungumza na mtu huyo aliyetukosea na hata tunapokuwa tunazungumza na watu wengine pia, kwa sababu wakati mwingine unapoenda kuzungumza na mtu mwingine pia, makosa ya huyo mwingine ni rahisi sana na akampelekea tena ikaleta vikwazo. Na pia na ndio kitu inaharibu makanisa mengi leo, si ndio? Inaharibu kabisa. Kwa inaharibu mambo, inasunguka sunguka hapa na pale. So inamaanisha kwamba tutakuwa makini na maneno yetu, hatutazungumza kuhusu makosa hayo tunapokuwa tunazungumza na mtu huyo aliyetukosea na hata tunapokuwa tunazungumza na watu wengine pia. Tunaposamehe tuna kiasi. Kiasi ni ile tunda la Roho. Tuna kiasi, tuna uvumilivu, wema, upendo, amani na upole. Tunaposamehe tuna kiasi, uvumilivu, wema, upendo, amani na upole. Vyote hufanya kazi pamoja katika msamaha. Vyote hufanya kazi pamoja katika msamaha. So lazima katika msamaha kuna uvumilivu, kuna wema, kuna upendo, amani, upole. Yaani hayo yote yanakuwepo pale, unakuwa na kiasi. So Tunaposamehe tuna kiasi, uvumilivu, wema, upendo, amani, upole. Vyote hufanya kazi pamoja katika msamaha. Kinachowazuia watu kusamehe ni ubinafsi. Kinachowazuia watu kusamehe ni ubinafsi. Kinachowazuia watu kusamehe ni ubinafsi, ambapo ni katika matamanio, shauku ili kujiridhisha tu. Kinachowazuia watu kusamehe ni ubinafsi, ambapo ni katika matamanio, shauku au ili kujiridhisha tu, yani kuwa na matamanio, ambapo ni katika matamanio au shauku ili kujiridhisha tu, ubinafsi. Tunapotembea katika Roho ni kuhusu Yesu Kristo. Tunapotembea katika Roho ni kuhusu Yesu Kristo. Kuna maneno ya Petro hapa kuhusu mfano wa Yesu katika barua ya huyu Petro. Kuna maneno ya Petro kuhusu mfano wa Yesu katika barua zake. Amezungumza mengi. Hebu tumalizie hapo ndio tuombe. Ingia kwa awamu ya kwanza ya maombi. First Peter chapter 2:21 mpaka 23.
Waraka wa kwanza wa Petro 2:21.
Mpaka 23.
Anasema kwa sababu ndio mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake.
So alituachia kielelezo ufuate nyayo zake.
Anasema yeye hakutenda dhambi, wala hila haikuonekana kinywani mwake.
So unajua kuna wakati mwingine unaweza kuwa hata hujakosea, lakini ukawekewa maneno, si ndio? Hukukosea lakini umewekelewa maneno kanisani. Tunazungumzia kanisani tafadhali, kama kiongozi. So unafuata nyayo za nani? Hebu jaribu kusingizia mtu. Nipeni ushahidi, nipeni ushahidi, mko hakika kabisa, leta ushahidi. Fuata nyayo ya Yesu, fuata nyayo za Yesu. Yeye hakutenda dhambi wala hila haikuonekana kinywani mwake. Yeye alipotukanwa hakufanya nini? Hakurudisha matukano. Kuna kitu tunajifunza hapo, si ndio? Yeye alipotukanwa hakufanya nini?
Hakurudisha.
So kiongozi atatukanwa, si ndio? Hafai kufanya nini?
Kurudisha.
Kurudisha matukano kama kiongozi. Maana sisi ndio barua, tunaongoza wengine, wengine wanatuangalia sisi, wanachukua mifano kutoka kwetu. Mtu ambaye ni kiongozi ni rahisi sana kuinfluence watu wengine kila ambacho anakifanya. So kiongozi hata kuongea kwake kunafaa kuwe tofauti na wengine, namna anavyoongea. Maanake kiongozi atakuwa na break hata katika kuongea. Kuna maneno atasuilia kuongea kimakusudi, si ni kweli? Sasa si kila kitu atasema, maana ni rahisi sana mtu mwingine kukufuata kwa kila ambacho unakifanya, kila ambacho unakizungumza. Ni rahisi sana kuinfluence. Kanisa, kiongozi mmoja akitembea nje ya mtembeo wa upendo, unajua kuna watu kanisani watafuata bana. Wote si tu wote watafuata mtembeo mwema. Kuna wale watafuata tu huyu mwenye ana mtembeo usiofaa. Sema naye kiongozi akaingiwa na ibilisi, maanake anaweza atafuruka. Kuna kiwango cha watu kitamtazama na kitamfuata, kitatenda kama yeye.
So kiongozi siku zote anafaa ajue ana kiongozi mbele yake, si ndio? Paulo anasema nifuateni mimi kama yeye anavyomfuata Kristo. So kiongozi lazima ajue kuna kiongozi mwingine mbele yake. Sasa kiongozi kumheshimu Mungu, atamheshimuje Mungu? Anapoheshimu kiongozi wake. Wewe usipotii kiongozi aliyo juu yako, mshirika atamtii na wewe atakutii. Hawezi. Sasa atajifunza kwako wewe unavyotii kiongozi wako, na hivyo ndivyo kumtii Kristo. Na kiongozi ana wajibu mkubwa. Viongozi siku zote tunafaa tujue kwamba walio chini yetu wanatutazama sisi, watakuwa sawasawa na vile sisi tulivyo, namna tunavyoongea, kuhandle issues, mtembeo wetu katika huduma, katika kanisa la mahali. Je, mtembeo wa upendo? Wewe ukikosewa, unajua kuna kiongozi akikosewa anaongea mengi sana, si ni kweli? Unajua kama kiongozi unakosewa unaongea mingi, unajua kuna mtu atakufuata, hata kama si wote, kuna tu mtu atakufuata na atakuwa akikosewa na mingi sana. Kiongozi ambaye akikosewa hana mingi, tena kuna watu watamfuata. Wakikosewa hata huwezi jua amekosewa. Amekosewa makubwa, lakini anakuwa ametulia tu, hata huwezi jua. So kuitwa kiongozi ama kufanywa kiongozi na Mungu si wajibu mdogo, ni wajibu mkubwa. Maana unakukarimu mtembeo wako kabisa, namna ambavyo unafanya mambo, namna ambavyo unatembea. So anasema hakurudisha matukano. Alipoteswa hakuokofia, hakuokofia. So unajua kanisa lako la mahali kama kiongozi pia unaweza ukapitia hali ya mateso kwa kanisa lako la mahali, unafaa uokope. Ndio hiyo sababu ya kwanza kuelezea washirika vile unateswa. Ujihesabie haki, wakuhurumie. Wakuhurumie, wakufariji. Unapokuwa unateswa kwenye kanisa lako la mahali ama unapitia katika mateso fulani, maana siku zote wanasema mambo ya siku zote, mambo hayatawahi kuwa tu nywele kabisa kabisa. Mambo inaweza kukuinukia, hata kiongozi wako akakuinukia tu bado, na bado Mungu anabaki Mungu. Utaokopa? Utaanza kuongea kama kiongozi. Ila nimeangalia Pastor Risi. So Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
So viongozi tuna kazi kweli kabisa, si rahisi. Sasa anasema alipotezwa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki. So wakati makwazo imekuinukia, mambo imekuinukia, msaada wako ni nani? Mfuate Kristo. Mfuata Kristo maanake endelea kutii, endelea kuheshimu.
Kuna mchungaji mmoja alikuwa anahudumu chini ya mchungaji anaitwa David Oyedepo wa Nigeria. So David Oyedepo alialikwa aende kuhubiri mahali.
So lakini akaona badala ya kuenda huko, atume mtoto wake aende kuhubiri kwa niaba yake. So akaambia mtoto wake akakubali, yaani mtoto wake kiroho. So akamwambia akakubali. So mtoto wake hiyo wakati like alikuwa down kimfuko kinini, na mahali alikuwa anaenda kuhudumu ilikuwa mbali. So hiyo siku vile ilifika hakuwa na fare, na huyu David Oyedepo mchungaji wake ako na gari, alikuwa angalau ako better. So akaamka asubuhi mapema akaanza kupiga mguu ndio afike huko mapema aende kuhudumu huko huyu mtoto wake sasa. Alafu huyu mchungaji wake akampita kwa barabara wakiwa na mke wake kwa barabara na gari. So kumfikia hivi wakamsalimia, akamwambia ndio unaelekea? Akasema yeye ndo anaelekea. Akasema hata sisi tunaenda huko, tumekutangulia. Na wakaenda hawakumpea lift. Wakaenda huko wakafika mbele yake. So ile masaa yenye anafika akawapata huko, wakamuuliza ndio unafika? Akasema yeye ndo amefika. Lakini alikuwa tu yeye hakuchukulia kwa uzito, alichukulia tu yaani hakuchukulia ina nini. So akasema amefika, hata amefanya hapo tizi, anasikia mwili iko sawa, akisimama kuhudumu ako sawa. So na hakuchukulia kama jambo la kumkwaza ama kuchukulia kama, ukiangalia sio kitu yenye mtu anaweza fanyia mwingine, lakini
Alichukulia kutanguliwa na wao ni positive.
alichukulia positive.
Nikisikiza mhubiri kwa fundisho nimetumiwa, nikasikiza kisha akasema mtu ambaye anaitwa Mark, Paul anapoandika kuhusu Mark, kuna vile ambavyo walifika mahali hawakuelewana, lakini mbele mbeleni Paul anasema kwamba wamlete, kwamba anafaa sana kwangu kwa ajili ya mambo ya huduma. So mhubiri akawa anasema kwamba yes, inafanyika kabisa. Saa hiyo mambo inaweza kainuka kabisa mkakosa kuelewana, lakini mbeleni